Ningependa kusema ya kwamba yale yote ambayo yamesemwa yote ni ukweli. Na Ngogoyo ameongea kitu moja ambaye nilitaka kusema, mambo ya promises katika kaunti ya Kajiado. Hiyo ndio sababu nyingine kubwa ambayo tunasema ya kwamba serikali ya William Ruto haifanyi wema katika watu wa Kajiado. Hakuna project moja ambaye tuko nayo hata moja. Your Excellencies, kuna moja iko hapa hapa nyuma ya hii kanisa ya housing. Na unajua project ya housing ni utapeli mkubwa sana. Hii ni pesa ya wananchi, si wananchi haswa, ya wafanyikazi wa serikali, mimi nikiwa mmoja wao, wabunge hawa wote wakiwa mmoja wao, anybody ambaye ako na payslip. Tunatoa pesa kwenye mishahara yetu, hiyo pesa inakuja kuwekwa kwenye project kama hii ambaye saizi iko na miaka 2 tangu ianze na haiishi, alafu tena iko kwenye ardhi ya serikali, public land, na sijui itanunuliwa namna gani, maana sina plan yoyote nani atakuja kuchukua nyumba hii, maana watu wa Kajiado hawako kwenye hesabu. Ni utapeli mkubwa. Ukiangalia wale watu wanatengeneza ni private sector. Title ya hapo hujui itaenda itakuwa namna gani. It's a public land. Hapo next ni ofisi ya serikali. Sijui plan ya huyu jamaa iko namna gani. Naomba niseme, Your Excellencies, mambo ya goonism katika nchi yetu ya Kenya. Leo kwa hii mpangilio ya leo, Your Excellency, sasa si wakora vijana wetu wamepewa kazi. This time round sasa ni mama askari. And get me clear. Juzi ambaye ni Friday jioni kulikuwa na askari 60, 60 policemen. Mlikuwa pale Creflock Hotel Kitengela mpaka saa 2:30 ya usiku. 60 police officers, plain clothes. Mlikuwa mnapanga nini kama si kutupangia kwenye msafara huu wa leo? Nataka kuwaambia na niwaambie watu wangu wa Kajiado, mkiona mtu anajaribu kutoa tear gas, shikeni mniletee, mumshike mulete hapo mbele, kwa sababu hatuwezi kungoja. Hata kama wewe ni askari unapewa pesa na unakuja kupanga mpango hapo Creflock Hotel ili ukuje upige watu hapa wakitembea Kajiado, huwezi kuwakaribia, you cannot. Kama senator wa Kajiado, nataka kuambia, nimepeana barua kwa county commandant kwamba leo tunahitaji amani, kwamba leo tunahitaji kutembea kama Wakenya na kama viongozi wengine wote. Alafu mnaenda Friday usiku na mko na NSIS, mko na DCI, serikali is full fledged. Alafu mnataka kusema kwamba ni sisi tunapanga mipango, na mnaenda pale Creflock na mmetoka saa 2 ya usiku kupanga ili plain clothes police wakuje waharibu mikutano yetu. Wacha tutajaribiana na nyinyi pale mbele. Yes. Na tunajua, Your Excellencies, tunawafahamu, tuko na majina hapo Isinya, State House Controller, ulikuwa na watu hapo goons the Thursday evening, and this is a state officer, mtumishi wa umma ambaye anapata mishahara ya serikali, kupangia kwenda kuua watu. Wacha tuone pale mbele mtafanya nini. Your Excellencies, Mimi nataka kusema asante kwa kufika kanisani kwetu. Thank you. Mheshimiwa Matiang'i, asante. Mheshimiwa Mwalo, asante sana. MPs, senators, asanteni sana. Lakini msishtuke wananchi na washirika wa PEFA. Hii ni kawaida. Na tutakabiliana na wa jamaa mpaka waende nyumbani. Si ni kweli? So muache kuwa na uoga. Twende kwenye msafara. Nimepanga. Wamaasai wako hapo chonjo. Watu wetu wa Kajiado, wa Kikuyu, wa Kamba, Wajaluo, wa Baluya, wa Kisii, kila tribe ya Kajiado yote iko pale. Na itakabiliana nayo maaskari watano. Maana hakuna MP anaweza kuja kufanya upuzi kama huo Kajiado. MP wetu wa Kajiado Central hajafanya hivyo. Kajiado West hajatupangia. Kajiado East hajatupangia. Alafu nyinyi maaskari mnaenda sasa kupanga. Wacha tuonane na nyinyi hapo nje. So mimi nataka kusema asante sana na tunawafahamu. Hata mkikaribia 10 yards hapo, 10 meters hapo, tutawafahamu. Tunawajua vizuri sana. Jaribuni tu mkuje hapo. Waliniambia eti wananipatia instructions msimame kwa barabara. Wacha tusimame mahali tumepanga, mkuje mtusumbue. Na mnanisikia vizuri sana. Na tumewafahamu. We have marked you. Kajiado si mahali ingine na si Central enye mnaenda mahali popote na si Nairobi. Kajiado ni mahali iko na wanaume ambao wamejipanga vizuri. Your Excellency, karibu. Your Excellency, karibu Riggy G, karibu uchukue kutoka hapo. Your Excellency, Mheshimiwa Riggy G, karibu.
Thank you. Tafadhali tuketi. Baba Askofu.